Pole kutokana na tukio zima iliyotukuta kumpoteza dada yetu.
Asante sana kwa kila jambo. Yeah.
Yeah. Okay, Maunda unavyomfahamu alikuwa mtu aina gani kwako na kipi ambacho utaendelea kukikumbuka kutoka kwa Maunda siku hadi siku?
Ushikaji tu ule ukaribu na watu. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda kukaa karibu na watu, kuongea na watu, story, utani hivyo yani, hata akifika sehemu wewe hujamuona yeye ana uwezo wa kukustua.
Ndio.
Yeah.
Miongoni mwa sababu tulizozipata kutoka kwa watu wengi ni ukaribu ambao walikuwa wanaonyesha enzi za uhai wake. Unahisi hii inaashiria nini katika maisha yetu ya siku kila siku?
Hii inaashiria kwamba tujifunze, yani lazima tutoke kwenye mazingira fulani. Ile desturi ya kusema kwamba wewe ni wewe tu, wewe ni wewe, hapana. Panapostahili kucheka tucheke, panapostahili kulia tulie, panapostahili hivi, yani tustahili kufanya hivi.
Ndio.
Yeah.
Okay, kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu wakishatengeneza jina wamekuwa basi wanajitenga kidogo na aina nyingine ya watu. Unahisi ina maana gani ama ina kitu gani katika maisha yetu ya kila siku pia?
Ni ulimbukeni tu, hakuna jambo jingine, ulimbukeni tu. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuwa na ambaye sio limbukeni hawezi kuwa na hizo habari, hizo itikadi hawezi kuziweka mtu. Ya, kitu atakachokifanya ni kwamba amekuwa na jina, yeye atahakikisha tu kwamba hawezi kuweka mipaka, ataweka mipaka ya mazoea kwamba kuna sehemu ambako mtu anatakiwa wawe na stori za kazi, basi ukimletea mazoea huyo mtu lazima atakukataa. Lakini kuzoeana, kuwa karibu na kucheka hakuwezi kufanya kwamba wewe usanii wako ukapungua au ukaondoka. Kwa hiyo hao ni malimbukeni tu.
Okay, kumekuwa na tafsiri kubwa siku ya leo kwa kujitoa baadhi ya mastaa wengi sana ambao katika kumpumzisha dada yetu Maunda. Lakini baadhi ya wengine hawajahudhuria. Unahisi hii pia ina maana gani kwa watu ambao hawapendi kujitoa ama kushirikiana na wenzao katika matukio makubwa kama haya?
Muda mrefu nazungumzia, nauliza swali hilo hilo, lakini ninachokijibu ni kwamba swala la msiba, hii sio harusi. Kusema mtu amejiandaa na harusi na nini, hapana. Huu ni msiba, na msiba unapotokea mtu hawezi jua. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba umwambie mtu aanze kujiandaa nao msiba, asiende kwenye mambo yake, kwa sababu yeye wakati msiba umetokea na yeye pia ana kitu ambacho alishakiandaa. Mwingine anauguliwa, mwingine anaugua yeye, mwingine anasafiri. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu huyu asifanye jambo lake kisa tu msiba. Hapana. Huyu amefariki, tuliokuja pia ni watu. Waliokosa kuja watakwenda kwenye msiba mwingine, ambapo inawezekana huo msiba mimi sitokwenda. Kutokwenda ina maana huyu ambaye hajaja leo, yeye atabahatika kwenda siku hiyo. Kwa hiyo tayari itakuwa ni mgawanyo tu ule, na sio jambo la kuweza kumnunia mtu kwa nini hajaja, kwa nini hajaja. Hakuna maisha ya hivyo. Maisha ya leo ni au maisha yanayotakiwa ni watu tu kujipanga kwa utaratibu mzuri.
Okay, lakini tukirudi kwa upande wa kazi kidogo, watu wanatamani kumjua Mboto wa zamani na Mboto wa sasa wana utofauti gani?
Utofauti ni kufanya kazi na kubadilika tu. Ya kutoka kwenye aina fulani ya kazi ambazo ulikuwa ukizifanya mwanzo, zile za mazoea, sasa umekuja kwenye kazi kwa maana ya kazi. Kazi inagawanyika kwenye maana mbili. Mtu akikwambia sanaa ni kazi, kwa maana ya kwamba ni kazi ni ngumu, ni ngumu, yani kazi kweli kweli, lakini sanaa ni kazi kwa maana ya ajira.
Yeah.
Kwa hiyo sasa umeifanya kazi kuwa ajira.
Ndio. Okay, kumekuwa na vijana wengi ambao wamekuwa wakijiingiza katika tasnia labda ya Bongo Movie, lakini wamekuwa wanaishia kati na kufeli. Unahisi tatizo ni nini wanachoshindwa mpaka kusimamia malengo yao?
Ukija kwa maana ya kwamba wewe unakuja tu unaitafuta tu kwamba mimi nataka nionekane, nikue, nifanye hiki, nifanye hiki kwa dakika chache tu, hapo huwezi kufanikiwa. Lakini kama unataka uje kwa maana ya malengo ya sanaa, nataka nikainue hiyo sanaa, nikakae na wenzangu ili nione kwamba sehemu gani imepungua, kwa sababu uliye nje inawezekana unasoma mchezo. Sasa hivi wewe inawezekana wewe umeusoma mchezo vizuri na kila kitu wewe umekielewa na unajua jinsi gani ya kufanya. Umeona bwana? Kwa hiyo hilo ndo kubwa yani.
Ndio. Okay, tumalizie na hili. Juzi kati tulikuwa na sherehe za kumwenzi ndugu yetu Steve Kanumba, Steven Kanumba. Mboto, kitu gani ambacho utaendelea kukikumbuka siku hadi siku kutoka kwake na mchango wake katika tasnia ya Bongo Movie?
Movie. Steve Kanumba alifanya Sanaa ikasogea na haswa ya uigizaji. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kwanza, cha kwanza ni kuenzi ile hali ambayo yeye anafanya hiyo kazi ya yeye, kazi aliyoifanya na kaifanya kwa kipindi gani. Lakini pia kumkumbuka kwa maana ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ameunganisha watu, alikuwa anapambana kwamba akae na watu wa Kenya, akae na watu wa Ghana, Nigeria. Sasa na sisi pia tunatakiwa tujiulize tunafanya nini kuhusu hayo yani. Kwa hiyo sana tunamkumbuka kwenye hilo tu.
Mboto, mbona naona kama mnaangaliana hivi na mzee wangu hapa, kuna nini kwani? Eti mzee, samani kwanza, samani. Samani kwanza. Vipi kwani? Mbona kama mnaangaliana hivi, kuna kitu hapa kati? Kuna nini?
Mimi nangojea futari kwa bwana.
Futari.
Atoe futari mimi alafu nimalizane naye.
Mboto kwani leo anafutulisha?
Yeye afutarisha, anajua mimi nikiwa naye huyu karibu anajua kitu gani ambacho yeye mimi nakuwa na nani na nakuwa naye niko naye vizuri. Ndio maana niko naye sasa hivi hapa.
Mboto leo una futari ya mzee?
Hapana, mimi sina futari yake huyu. Mimi sifutulishi, sifanyi nini chochote, sifanyi chochote.
Sasa kumbe unamaanisha nini?
Mkorofi tu huyo mzee.
Lakini kama unamwogopa fulani hivi.
Usikatoka nani huyo? Mkuria huyo.
Yaani katika matajiri wakubwa waliokuwepo hapa, Haji Mboto nambari 1 katika watajiri wa hapa ambao wanafutulisha kuanzia leo mpaka mwezi unamalizika, Mboto.
Kwa kila siku yeye ndo tajiri ambaye anaongoza hapa katika.
Kabisa kabisa, kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Mbona unamkwepa?
Kabisa kabisa. Yaani Mboto yuko vizuri.
Okay, asante sana.
Asante sana, shukrani.